Bwana, karibu sana mtazamaji wa G&T TV, tuko hapa makao makuu ya Young Africans hapa Jangwani, ambapo leo wanachama na viongozi wa matawi wamekutana hapa kwa ajili ya jambo lao muhimu kuelekea siku ya Jumatatu, ambapo wanaenda kufanya uzinduzi ule wa documentary. Trailer ya documentary tayari tumeshaiona mbele yangu. Niko na kiongozi wa tawi ambaye tayari ameshapewa mwaliko, ambako huku tulikuwa kwenye kikao amekabidhiwa mwaliko wake huu hapa tayari kabisa kwa kushuhudia shughuli ambayo itafanyika Jumatatu. Nataka nizungumze naye tusikie yeye amejisikia vipi baada ya kupata huu mwaliko. Bwana kaka, mambo vipi?
Mambo poa.
Bwana, kwanza unaitwa nani na unatokea tawi gani?
Mimi kwa majina yangu naitwa Fikiri Rajab Rajab Selemani, natokea tawi la Pugu Kigogo Fresh.
Bwana, hongera sana kwa kupata mwaliko.
Ya, shukrani, asante sana.
Kwanza tuambie unajisikiaje kwa hiki ambacho umepewa leo na unajihakikishia Jumatatu naenda kushuhudia historia ambayo mnaiandika kwa kuzindua documentary kwa klabu ya kwanza hapa Tanzania.
Kwanza mimi nina furaha sana. Na furaha sana, lakini tunamshukuru sana Rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said kwa kutukumbuka viongozi wa matawi, na Jumatatu tumthibitishie kwamba tutakuwepo wote, tutashiriki katika uzinduzi wa documentary pale ambako kwenye ukumbi ulipopangwa. Kwa hiyo hii nafasi ni adhimu na adimu na ni lazima tuitumie kwa sababu historia imekwenda kuandikwa kwenye klabu yetu, na nyinyi waandishi wa habari mtakuwa mashahidi kwa kipindi ambacho Dar es Salaam Young Africans toka alipoingia Engineer Hersi Said nini kinafanyika na nini kinaendelea kufanyika.
Tunaenda kushuhudia tukio la kuzindua documentary, lakini baada ya tukio tunaenda kushuhudia mashindano ya ngao ya jamii pale Tanga. Kikosi ambacho kimesajiliwa msimu huu, wachezaji wametoka, wachezaji wameingia. Kwa hiyo kinakupa imani kusema Young Africans inaenda kutetea mataji yote ambayo walitetea msimu uliopita.
Yeah, amini kwamba tunakwenda kutetea mataji yote sababu ushindani ni upo. Msimu huu vilabu vyote vimeshiriki vizuri, vimefanya vizuri usajili, lakini na sisi tumefanya usajili kwenye zile nafasi ambazo technical bench la ufundi limeona hasa ya kujazia. Lakini mimi nina hakika kwa asilimia kubwa tunakwenda kutetea mataji yetu yote ambayo tuliochukua msimu uliopita, lakini pia tunakwenda kufanya vizuri kwenye mashindano ya Ligi ya Mabingwa Afrika ambako mwaka jana tuliishia kwenye hatua ya raundi ya pili, lakini sasa hivi tunaamini tunakwenda kufika hatua kama tulivyofika kwenye kombe la shirikisho barani Afrika.
Mnaenda kufanya hayo klabu bingwa.
Tunaenda kufanya hayo klabu bingwa.
Watu wengi wanaamini kwamba shughuli itakuwa ni ngumu sana kwa sababu wanaamini shirikisho mlikutana na timu mteremko nyepesi.
Hapana, sio kweli. Ukweli tuseme tuna nyinyi wenyewe mtakuwa mashahidi na nyinyi mtaona kwamba Dar es Salaam Young Africans anacheza mpira, tuchezi mpira wa mdomo. Ukiachana tunaweza pojo pojo, lakini unaona kabisa Young Africans tunacheza mpira. Kwa hiyo tunaamini kwamba ushindani upo ndani ya ligi kuu, lakini pia ushindani upo kwenye ligi ya mabingwa Afrika. Na sisi tumejipanga. Technical bench la ufundi mmeona Engineer Said alipofanya mabadiliko baada ya kuondoka Profesa Nabi, amekuja kocha mzuri na tunaamini, tuna imani naye, lakini pia mtaona mpira mzuri wa kasi na wa ushindani pale Tanga siku tutakapocheza na Azam. Ndio sasa mtakuja kugundua waandishi wa habari kwamba Young Africans itavuka hatua ya makundi na tutaingia hatua robo finali ligi ya mabingwa Afrika.
Baada ya juzi nyinyi kutangaza Jumatatu mnaenda kuzindua documentary, wapinzani wenu Simba jana walienda makumbusho kupeleka vifaa vyao mbalimbali pale makumbusho, ikiwa ni sehemu ya kumbukumbu vizazi na vizazi kuja kushuhudia vile vitu mbalimbali ambavyo vimefanyika kwenye kikosi cha Simba. Tuseme wapinzani wenu wameamua kuiga idea ambayo nyinyi mnaitumia.
Hapana, hawawezi kwa sababu sisi tushavuka huko. Sisi tumevuka huko. Yaani sisi tunakwenda na matukio na matukio, matukio na matukio. Utakuja kuangalia sasa hivi tayari tumeshazindua mfumo wa upatikanaji wa kadi kwa wanachama. Na utashuhudia kabisa benki ngapi ambazo zinashiriki na ushirikiano na Dar es Salaam Young Africans. Sasa je, unataka kuniambia kwamba mfumo tunaoenda nao sisi ndio ambao wanaenda nao Simba? Kwa hiyo utaona hapana, ni vitu ambavyo wao wanajaribu kutufuata lakini sisi tunazidi kusonga mbele. Wao wanazidi kutufuata, sisi tunazidi kusonga mbele. Na kwenye mabadiliko haya ambayo tuliyofanya kwa mujibu wa kikatiba wa Yanga, ndio matunda haya ambayo kila mtu, kila mwanachama, kila mpenzi, kila mshabiki anayaona. Jumatatu tunakwenda kwenye documentary. Wao sasa wanataka kuniambia na wao wataiga hivi? Hapana, hawawezi. Sisi tuko tayari tumeshavuka, na ndio maana sasa hivi unaiona Dar es Salaam Young Africans kuiangalia uwanjani, shati yake ingilio na shilingi 10,000, maana tumeshavuka huko, tuko eji nyingine kabisa.
Ahmed anasema kwamba kile kiingilio mnaweka kwamba Yanga hawana vyanzo vya pesa, mnataka watumie wanachama wenu kama vyanzo vya pesa.
Hapana, sio kweli. Ahmed amekosa tu kuwa na maneno ya kusema, lakini ukweli yeye mwenyewe anaamini kwamba wenzetu sasa hivi hatua waliofikia wamefikia hatua tofauti na sisi. Wao lengo na makusudio wamefanya 5,000 anyway wajaze uwanja, lakini sisi ukija kupiga hesabu ya gharama tulizoingiza pale mashabiki, maana yake 11,000 sasa na mashabiki wawili. Sasa utakuja kukuta nini tofauti baina ya sisi na wao. Ndio maana nazidi kukuambia, lakini tunaenda kuoneshana Tanga. Ila ombi letu tu kwamba wasitukimbie na Singida kama walivyotukimbia Zanzibar kwenye mashindano ya Mapinduzi.
Tutatoboa kwa Azam.
Mapema sana, wala hakuna shida. Usitishike na Feitoto wala na Yannick Bangala. Sababu ni vijana wetu, tumewalea wenyewe, tunawafahamu.
Na tumewaachia wanaenda, na utaona shughuli ambayo itakayofanyika.
Shughuli itakuwa nzito kweli kweli.
Shughuli itakuwa nzito sana. Yaani amini hivyo.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Shukrani.
Bwana, bado tupo na wanachama ambao wako hapa nao walipata mwaliko kwa ajili ya kwenda kushuhudia Jumatatu ambapo Young Africans wanaenda kuzindua documentary. Mbele yangu ni mwanachama pia wa Young Africans ambaye yuko hapa naye atajitambulisha, anaitwa nani, anatokea kwenye tawi gani? Brother, mambo vipi?
Mambo ni poa. Mimi labda kwanza nikushereheshe kidogo, mimi ni mwenyekiti wa tawi la Yanga Magomeni Makuti, na hao waliokuja hapa wote ni viongozi wa matawi mkoa wa Dar es Salaam, na tumekuja hapa kwa jambo moja ambalo Mheshimiwa Rais ametualika kushuhudia documentary, na mnaoona hapa NMB hawa ndio wadhamini wa hii documentary. Kwa hiyo unapoizungumzia Young Africans watakaoizungumzia na ukubwa wake. Kwa hiyo tumepata heshima hii, na ili klabu iwe na heshima hii hapa NMB.
Onyesha kama ione heshima ione heshima ni
Hii ni heshima ya NMB kwa Young Africans na wenye viti wa matawi, wajumbe.
geuke na kwa nyuma, tugeuze na nyuma huko.
Kama mnavyoiona ina logo ya Young Africa, ina bonge la chata la NMB. Kwa hiyo huu mwaliko ni mwaliko wa heshima. Yaani Mheshimiwa Rais ametambua viongozi wake wa matawi na ametambua matawi yake. Ndio maana akatualika. Na huwezi kuwa na klabu bila kuwa na wanachama. Kwa hiyo sisi viongozi wa matawi ndio tunaongeza wanachama, na hawa NMB wamekuja, tunaungana nao kuhakikisha tunaongeza fan base ya wanachama wa klabu ya Yanga. Ndio maana shughuli ya leo iko chini ya nani? Ya NMB.
Bwana, kwanza wewe binafsi umejisikiaje sasa baada ya kuthibitisha umepata kadi ya mwaliko na Jumatatu naenda kushuhudia uzinduzi wa documentary ya Young Africans?
Mimi kwanza nimejisikia furaha. Nimejisikia furaha kwa namna moja au nyingine. Sababu ya kwanza kuthaminika, kwa sababu kama unafanya jambo alafu mtu akuthamini utavunjika nguvu. Lakini kama tunafanya jambo kama viongozi wa matawi, kwa sababu katiba yetu inasema ili tawi liwe halali lazima liwe na wanachama 100. Sasa kutafuta wanachama 100 sio kazi rahisi. Kwa mpaka kufikia level ya kuwa mwenyekiti, na maana tawi langu limekizi vigezo, na ndio maana leo nimekuja kwenye mkutano. Kwa hiyo tumshukuru Mheshimiwa Engineer Hersi Said ambaye ni rais wetu wa klabu ya Yanga na kamati yao nzima ya utendaji kwa kutualika kwenye shughuli hii ya leo. Mungu ambariki, Mungu awapongeze sana.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana, asante sana.